Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, waheshimiwa viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa na timu yote, viongozi wa ulinzi na usalama, viongozi wote wa jamii, ndugu zangu waamini wote na wageni wetu wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu, awali ya yote natoa neno la pongezi kwa Askofu Christopher Ndizeye kwa kustahilishwa mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu. Hongera sana kaka. Pili, tunatoa pongezi na shukrani kwa Baba Askofu Minde kwa kazi yote aliyoifanya hapa Kahama, kipindi chake akiwa askofu na wakati akiwa msimamizi, na pia maandalizi mazuri aliyoyafanya akishirikiana na wana Kahama wote kwa ujumla. Amefanya vizuri, hongereni sana na asanteni sana. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Baba Askofu Minde, alikuwa pamoja nasi maaskofu wenzake tulipokuwa tunahangaika kutafuta seminari kuu, na yeye akishirikiana na mapadri wa jimbo la Kahama, watawa na waamini wakaridhia kwamba tuanzishe seminari kuu hapa Kahama. Tunazidi kushukuru kwa hisani hiyo na asanteni sana. Mungu awabariki. Mwisho tunatoa kauli ya matashi mema kwa Askofu Christopher Ndizeye. Ndugu yetu, tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja, tutashirikiana kama ulivyoitika. Tupo wenzako, tushirikiane, tufanye kazi ya Mungu na Mwenyezi Mungu azidi kutawala. Asante sana. Nawaalika sasa wapendwa maaskofu wa Shamu na wote ambao walitajwa, tutoe zawadi zetu kumpongeza ndugu yetu. Vile vile tutakabidhi katiba yetu ya Baraza la Maaskofu. Asanteni sana.
Makofi kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Anamkabidhi Baba Askofu wetu mpya ambaye anakabidhiwa. Amekuja na zawadi kubwa ya hela. Uaskofu tumempata, lakini tunahitaji na mafuta ya gari. Kwa hiyo na ninyi mtaitwa baadaye kidogo, mjiandae. Wasimame hapa. Sioni wanakwaya hapo mnajiongeza. Kama mwezi wa Kahama kuimba, watoto wa kipapa wataimba. Wakuu wa taasisi, wakuu wa mashirika, nafasi ni hii, nafasi zingine zinazobaki baadaye.